Ongezeko katika visa vya utekaji nyara nchini vinavyozidi kuibua shinikizo kutoka kwa viongozi na mashirika tofauti humu nchini na hata nje ya mipaka ya Kenya. Aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga akiwa kiongozi wa hivi punde kushtumu serikali kwa matukio hayo katika ujumbe wake wa mwaka mpya kwa Wakenya, ukieleza jinsi visa vya utekaji nyara, kujeruhi, mauaji na kutoroshwa kwa Wakenya yamewekwa kwenye mizani na kutoa mtihani mkubwa kwa mashirika mbalimbali. Maraga ambaye alikuwa jaji mkuu wa pili nchini ametaka kuachiliwa huru kwa mateka wote waliokamatwa kwa kuikosoa serikali, akisema iwapo viongozi waliapa kutetea na kulinda maisha ya Wakenya, basi wanafaa kuhakikisha kuwa wako kwenye mstari wa mbele katika kulinda na kutetea katiba ya Kenya. Jaji huyo mstaafu amesema kuwa maandamano yaliyofanywa na kizazi cha Gen Z yaliwakilisha matamanio ya Wakenya kutoka maeneo mbalimbali ambao hawakuwa na nafasi ya kuonyesha kutoridhishwa kwao na masuala hayo yaliyoibuliwa katika maandamano hayo. Haya yanajiri huku viongozi kutoka kaunti ya Kajiado nao wakijitokeza na kukashifu jinamizi hilo, wakisema katiba ya Kenya inawapa Wakenya haki ya kuikosoa serikali inapokosa kuwaridhisha.
Hakuna vile inaweza kuwa kwamba watu wako na pingu, wako na system ya kwamba wanajua so and so is somewhere. We cannot allow this. Then wanaenda kujificha ya kwamba hawajui mahali hawa watoto wako. Hiyo ni uporojo na hatuwezi ngoja ya kwamba hawa watoto waendelee kukaa katika cells.
First of all, you need to condemn what President William Ruto is doing. President William Ruto is abducting people with a contrary opinion. Wale vijana ambao wanaambia serikali haifanyi vizuri, hao ndio vijana wanapotea. Na ni maksudi kwa sababu wale vijana wote ambao wamelenga serikali, ambaye wanashauri serikali kufanya jambo moja ama lingine, hao ndio wanakuwa targeted.
Katika kaunti ya Kakamega, Gavana Fernandes Barasa ameongoza sauti yake na kulaani visa hivyo. Gavana huyo ameitaka idara ya polisi kuongeza kasi ya kuwasaka waliotekwa nyara kwani ilikana kuhusika.
Sisi kama viongozi tumeona kumekuwa na visa vya utekaji nyara vijana wetu ambavyo tumeshuhudia for the last 2-3 weeks, na hiyo ni jambo ambalo tungependa kukashifu pakubwa, kwa sababu yes, we have freedom of expression, we have freedom of speech, na kitendawili ambacho tunauliza maafisa upelelezaji DCIs lazima watuambie hawa vijana wako wapi. That is our prayer and our demand as leaders. Where are these young men